Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu ambapo tumeshuhudia vigogo mbalimbali kutoka Chama cha Mapinduzi majina yao yakienguliwa katika hatua ya awali kabisa, kama mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina ambaye hivi sasa anatajwa kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, lakini pia sio tu kujiunga na ACT Wazalendo kwamba anakwenda ACT Wazalendo kugombea uraisi. Hii ni moja kati ya taarifa kubwa ambapo Mpina agonga hodi ACT Wazalendo awagawa wanachama. Saa za aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kisesa mkoa wa Simiyu Luhaga Mpina wa Chama cha Mapinduzi CCM kutua katika chama cha ACT Wazalendo zinahesabika baada ya kiongozi huyo kubisha hodi huku akieleza kuwa yuko tayari kupeperusha bendera ya chama hicho katika nafasi ya urais. Uamuzi huo wa Mpina ambaye ameondolewa katika kinyang'anyiro cha kuwania kuteuliwa na CCM kuwania ubunge wa Kisesa kwa kile kinachoelezwa kuwa ni msimamo yake ya kuikosoa serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan unatajwa kuwagawa viongozi wa ACT Wazalendo. Baadhi yao wanahofia misimamo hiyo, huku wengine wakieleza kuwa anapaswa kupewa jukwaa hilo. Yaani huko huko ACT Wazalendo wapo ambao wanakubali Mpina kupewa nafasi kugombea urais, lakini pia wapo ambao wanagoma Mpina kupewa jukwaa hilo. Katikati ya mjadala huu juu ya ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo, inadaiwa kumeibuka upinzani mkubwa ndani ya chama, huku viongozi wakionyesha kutokuwa tayari kumsimamisha kwenye nafasi hiyo kwa kile kinachoelezwa kuwa mbunge huyo wa zamani haendani na aina ya siasa ya chama hicho. Mpina anasifika kwa siasa ngumu zenye kujikita katika kuikosoa serikali kwa ukali, tofauti na utamaduni wa ACT Wazalendo wanaosifika kwa kufanya siasa za masuala ya ujenzi wa hoja. Taarifa za Mpina kujiunga na ACT Wazalendo zimechagizwa zaidi na taarifa za kuongezwa muda kwa watiania wa nafasi ya ubunge ndani ya chama hicho, ambapo katibu mkuu Ado Shaibu alinukuliwa na baadhi ya vyombo vya habari akieleza juu ya chama hicho kuongeza muda pasipo kufafanua zaidi ni katika nafasi gani. Wakati kukiwa na mvutano juu ya ujio wa Mpina ndani ya ACT Wazalendo, baadhi ya wanachama waliowahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi katika chama na baraza kivuli la mawaziri akiwemo Mwalimu Filbert Macheyeki wamesikika wakieleza kuwa Mpina ni turufu kubwa ya kukijenga chama hicho na kukipatia kura kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Mwenyekiti amesema kuwa hadi sasa chama hicho kimewatangaza watiania wawili katika nafasi ya urais ambapo ni kiongozi wa chama Dorothy Semu na Aaron Kalikawe, na kwamba ujio wa Mpina utakuwa ni chachu zaidi kwa ajili ya mafanikio ya chama chao. Luhaga Mpina amejizolea sifa za kuwa mkosoaji mkubwa wa serikali ya awamu ya sita na kinara wa kuibua kashfa mbalimbali nzito za ufisadi. Hii ni taarifa ambayo imesambaa sana sana, Mpina kujiunga na ACT Wazalendo, lakini ndani mgawanyiko mkubwa umetokea ambapo anahitaji pia kugombea nafasi ya urais, ambapo wengine wakitaka apewe nafasi katika jukwaa hilo, lakini pia wengine wakigoma kwamba asipewe nafasi hiyo. Lakini pia kama atapata nafasi kugombea ubunge katika jimbo la Kisesa, kuna uwezekano mkubwa pia ACT wakapata mbunge kupitia jimbo hilo kutokana na ushawishi mkubwa wa Luhaga Mpina, lakini pia namna ambavyo anakubalika. Baada tu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kumsema Luhaga Mpina katika mkutano huko ambao ulipelekea Luhaga Mpina kuonekana kana kwamba nafasi yake katika uchaguzi mkuu mwaka huu ndani ya CCM utakuwa ni mdogo. Siku mbili mbele Luhaga Mpina alirudi huko, lakini mapokezi yake yalikuwa ni makubwa na ya kishindo mno kiasi kwamba inaonyesha ni jinsi gani anakubalika. Mpina kabla ya kamati kuu ya CCM kufanya uteuzi alikuwa tayari ameshajua kwamba atakatwa jina lake. Alikuwa anajua kabisa kwamba hata kama atachukua fomu lakini jina lake litakatwa kutokana na kile ambacho rais alikizungumza. Kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa, Hata Gwajima hakwenda kabisa kuchukua fomu kwa sababu alijua kabisa hata akichukua fomu basi kwa upande wake kupita itakuwa ni ngumu. Kama nakumbuka, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wakati wa uzinduzi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Dodoma alisema kwamba wajumbe wasiwapitishe watu kama wakina Gwajima ambao watakuja kukigwajima naizi chama. Hivyo ni wazi alijua kabisa kwamba hata nikienda kuchukua fomu nafasi yangu ya kupenya itakuwa ni ndogo. Mpina pia alilitambua jambo hilo na hivyo haraka sana aligonga mlango chama cha ACT Wazalendo kuomba kujiunga awe mwanachama, lakini atumie haki yake kikatiba kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Unaambiwa kumekuwa na vikao vya mara kwa mara kati ya Mpina na wenzake pamoja na viongozi waandamizi wa ACT Wazalendo. Kikao cha kwanza kilifanyika Zanzibar, cha pili kilifanyika Bagamoyo Hotel ya Stella Maris Hotel na cha mwisho kimefanyika Dar es Salaam, na hii ilikuwa tarehe 1 ya mwezi wa 8 mwaka 2025 ambapo walifanya kikao cha mwisho. Wanachama ndani ya ACT Wazalendo baada ya kupata hizi fununu wameonesha kupokea taarifa hizi kwa furaha, ingawa viongozi wakuu wa chama wamekuwa wakionesha kutokuwa tayari kumfungulia milango Luhaga Mpina. Ni swali la muhimu wanachama ndani ya chama hicho wanauliza kwa nini wanamfungia milango Mpina? Wao wanamwona Mpina ni tishio na mwenye siasa kali za mageuzi, na Mpina anataka kugombea nafasi urais, huku ndani ya chama hicho kiongozi wa chama Mama Dorothy Semu akiwa ni mgombea ambaye pia amechukua fomu. Wanachama wamechuchamaa, wanasema Mpina ana haki ya kujiunga na kugombea nafasi yoyote, kwani si mara ya kwanza kwa kiongozi ambaye anagombea nafasi kubwa kama ngazi ya urais kutokea chama kingine. Nakumbuka mifano hai, Edward Ngoyai Lowassa alitoka CCM na kwenda kugombea urais kupitia chama kikuu cha upinzani, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Binafsi ukitazama utaona viongozi wa ACT Wazalendo kama wanataka uchaguzi huu ambao wanataka wa ushiriki ambao wao wana kampeni yao ya Oktoba linda kula yako, basi wangemwacha Mpina aingie ACT Wazalendo. Mpina ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa, lakini pia itakuwa ni mvuto mkubwa mno kwa chama cha ACT Wazalendo. Lakini pia Mpina na Dorothy Semu kwenye nafasi ya urais ni mbingu na ardhi. Mpina na uwezo mkubwa wa siasa pamoja na hoja, lakini pia Mpina ndiye ambaye ameweza kumsumbua Rais Samia kwenye uchaguzi huu na kampeni kuwa na mvuto kuliko Mama Dorothy ambaye ameshachukua fomu. Hivyo ukiangalia Mpina ana ushawishi mkubwa mno, lakini pia Mama Dorothy ambaye ndiye kiongozi wa chama kwa maslahi ya chama chake asaidie Luhaga Mpina kujiunga na chama na kugombea urais, kwani ni wazi Mpina anaonekana kuwa ni moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa. Dorothy ambao wanafuatilia siasa wanafahamu ni very liquid kwa siasa za hapa nyumbani. Hata akigombea nafasi urais kwa zana ya ushindani wa kweli, basi atabebwa na sura ya itani au mzaha. Hawezi kufanya siasa ya makabiliano ya hoja ukimlinganisha na Mpina. ACT nadhani watakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa ya Lowassa kwenda Chadema. Kama huwezi kupiga hesabu hata mchana, usiku mtaweza kweli? Ni swali ambalo ACT wanatakiwa kujiuliza, lakini pia watu wengi wamekuwa na maoni tofauti huko mitandaoni tukio hili la Mpina kuingia ACT Wazalendo. Huyu wa kwanza anaitwa Muyigwa anasema ACT ni chama kidogo sana kwake yeye, asubiri kwa kuungana na Chadema kusema no reforms no election. Mifumo ikibadilika haitokuwa lazima mtu kuwa CCM, anaweza kwenda Chadema na akashinda. Mpina, naomba ujiunge na Chadema baba please. Lakini pia mwingine anasema kwamba ACT agizo la chama tawala, no reforms no election. Lakini pia mwingine anasema kwamba ogopa matapeli, hakuna uchaguzi mwaka huu, no reforms no election in Tanzania. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mpina atulie kwanza, aje tupambanie reforms za haki za uchaguzi kwanza. Lakini pia mwingine anasema kwamba ACT ni CCM ndogo, haiwezi kupambana na CCM tena hata chembe. Mpina ataenda tu kujiumiza na wasiokuwa na maana. Mpina bora angebaki bila chama. Lakini pia mwingine anasema kwamba ACT watakuwa wapumbavu sana, labda ngazi ya ubunge na sio urais.
Lakini pia mwingine anasema kwamba hana hadhi ya kuwa rais, ni bora mumpatie nafasi kugombea ubunge tu ata akakivuruge bungeni. Lakini pia mwingine anasema kwamba Luhaga Mpina baba, tunakuita mara tatu, ni bora ukae bila chama, utapoteza imani kubwa kwa Watanzania. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu akienda Chadema zeni Chadema wakarudi kwenye uchaguzi mapema tu, Kisesa anabeba jimbo. Lakini pia mwingine anasema kwamba usicheze na serikali, tulisha kujua kitambo lengo lako nini. Haya, nenda sasa huko ACT. Mwingine anasema kwamba ndipo tunapofeli kukimbia matatizo sio solution, angebaki CCM apambane nao, ndio dawa yao, kuwakimbia unawapa afueni. Tumalizie na huyu anasema, nilisema hawa jamaa hawapo kwa ajili ya taifa, bali wanatetea matumbo yao. Sasa kwa nini asiingie Chadema ambako hawashiriki uchaguzi? Anautaka ubunge huyo, hakuna lolote. Wengi wametoa maoni yao hapa kuhusu mbunge wa Kisesa Luhaga Mpina ambaye amemaliza muda wake, lakini taarifa ndani kabisa zinasema kwamba anakwenda kujiunga na chama cha ACT Wazalendo na huko ndani mpasuko ni mkubwa mno. Tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali, lakini pia mengi zaidi ambayo tutakuwa tunayapata tutazidi kukuhabarisha hapa, tufahamu nini kinaendelea kwa Luhaga Mpina ACT Wazalendo, lakini pia nafasi yake. Je, atagombea ubunge kupitia chama cha ACT Wazalendo? Na je, hata kama atajiunga atapata nafasi ya kugombea urais? Lakini mtazamo ni kwamba Mpina ana ushawishi mkubwa, hata akipata nafasi kugombea urais, basi chama cha ACT Wazalendo kinaweza kuongeza ushawishi mkubwa katika uchaguzi mkuu mwaka huu.